Natamani tujifunze kitu kinaitwa funguo inayofungua moyo wa Mungu. Samueli wa kwanza 13 ukianzia mstari wa 14, maandiko yanasema, lakini sasa ufalme wako hautadumu, Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe ukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Na ukifuatilia historia hapa, kitu utagundua ni kwamba Samueli anazungumza na Sauli maneno ambayo ni magumu kidogo. Samueli anazungumza na Sauli baada ya Sauli kuwa ameshafanya mambo yake, lakini tayari maandiko yanatuambia kwamba Mungu ameshajipatia mtu ambaye anaupendeza moyo wake. So nafikiri unaweza kupata picha ya kwamba katika namna yote, katika vitu vyote, Daudi alimpendeza Mungu kabla hata hajapakwa mafuta, kabla Mungu hajamuita, kabla Mungu hajampaka mafuta, kabla hajasimama kuja kumuua Goliati, tayari alishaupendeza moyo wa Mungu. Na alipoupendeza moyo wa Mungu, moja kwa moja tunakuja kuona kwenye maandiko, Biblia nzima, anatambulika kama mtu ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Mathayo 16 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Discussion ni kati ya Yesu na Petro. Anamwambia nitakupa wewe funguo, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote ambalo utakuwa umelifungulia duniani litakuwa limefunguliwa pia na mbinguni. Kwa akili yako na ufahamu tu wa kawaida, Mungu anawezaje kumwamini mtu au mwanadamu katika kiwango hiki cha kufikia hatua ya kumruhusu awe anafunga vitu tu duniani alafu na mbinguni vinajifunga? Nini kinasababisha Mungu afikie hatua ya kumwamini mwanadamu katika kiwango hicho ambacho mwanadamu ana uwezo wa kufanya maamuzi duniani, na yale maamuzi kwa namna yoyote, kwa kadiri ya vile ambavyo yameamuliwa ndivyo itakavyokuwa mbinguni? Tusome kitabu cha Mathayo 16 hiyo hiyo, tuanzie mstari wa 15 ili tujue kwa nini ilifika hatua Yesu akasema nami nitakupa funguo. So Mathayo 16 tunaanzia mstari wa 15, maandiko yanasema, akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ilikuwa ni discussion kati ya Yesu na wanafunzi wake, anawauliza wote kwa ujumla. Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na ukienda mstari wa 19 ndio utaona anamwambia habari za funguo. Sasa twende tukajaribu kustadi jibu la Petro baada ya kuwa ameuliza nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Now, kuna kitu natamani tukijue hapa. Warumi 8 mstari wa 35. So anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Alafu anaendelea mstari wa 38 anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ameona kitu hapa. Aliposema juu ya habari ya amejua ya hakika hakuna kinachoweza kumtenga na upendo wa Kristo, alikuwa anaongelea habari za Kristo, alafu akaanza kutaja vitu ambavyo haviwezi kumtenga yeye na upendo wa Kristo. Alafu akaja baadaye akaelezea vitu vingine, akataja mauti, akataja wenye mamlaka na vitu vingine pale utaviona, alafu anasema vinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Sijui kama mmegundua kuna personalities mbili hapo ambazo zimeandikwa na ni dimension mbili tofauti za Mungu ambazo zimewekwa wazi katika namna ambayo Mungu akusaidie kufahamu ili upate kujua kile ambacho kimefanyika. Nao nini kinaweza kutenga na upendo wa Kristo? Nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Mambo aliyoyaandika pale utagundua ni mambo yote ni ya kimwili. Je, ni adha, njaa, uchi? Vyote ni vitu ambavyo vinaishia katika limitation ya kimwili. Ni mambo ambayo mwanadamu anakutana nayo. Sijui kama tunaelewana. Mwanadamu binafsi mwenye damu na nyama anakutana nayo. So anasema ni yapi kati ya haya yote tunayokutana nayo yanaweza kututenga na upendo wa Kristo? Alafu katika upendo wa Kristo huo anasema hivi, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Nao utagundua anaongelea juu ya upendo wa Kristo kwake, na kwa sababu ya upendo huo wa Kristo imefika hatua yeye mwenyewe amejitoa kwamba chochote kile kitakachokuja kwa ajili ya kuzuia upendo wake kwa Kristo yuko tayari kupambana, kwa sababu Kristo ndiye aliyejitoa kuokoa watu wote. So upendo wake umekuwa umeamshwa na kile ambacho Kristo amekifanya, kwamba yeye ni mwokozi wangu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. So aliyetolewa ndiye Kristo, ndio mwokozi. Kwa ule upendo ndio utakaomfanya huyu mwanadamu awe tayari kukutana na chochote kile ambacho kitasimamishwa mbele yake, kwa sababu tayari ametambua upendo wa Mungu kwake kupitia ofisi ya Kristo. So Kristo kama Kristo ni mwokozi wa maisha ya mwanadamu, na mambo yote ambayo mtumishi wa Mungu pale Paulo ameandika, anasema ni nini cha kututenga na upendo wa Kristo? Anajaribu kuongelea kwamba hakuna cha kututenga sisi na upendo wa Kristo, kwamba hakuna kitakachotuzuia sisi kuonesha upendo wetu kwa Kristo. Sio kitakachomzuia Kristo kuonesha upendo wake kwetu. No, yeye ameshaonesha. Now anakuja kueleza side B, ambayo hii side ni side ya Mungu. Sasa anaeleza, anasema hivi, mstari wa 38 ile Warumi 8, anasema kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, sio kama mnaelewa tofauti, wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. Hivi vitu vyote vinavyotajwa hapa vinatajwa vitu vya kiroho ambavyo haviko katika mwili, japokuwa vina uwezo wa kumanifest katika mwili. Kwa hiyo ni mambo ambayo Yesu kama Mungu alikuwa tayari kuyaface mauti na roho nyingine zozote zile kwa ajili ya mwanadamu. Kwa alikuwa tayari kufa kwa sababu ya upendo wake kwa mwanadamu. Mara nyingi tukisoma haya maandiko huwa tunasoma alafu tunasema nini cha kututenga na upendo wa Kristo? Hakuna, hakipo. Tunakuwa tunaona ni kama ni upande mmoja, kwamba Mungu anatupenda sana kiasi ambacho hakipo cha kututenga na upendo wake. Lakini sijui kama umeona vizuri maandiko yanachokisema. Anaongea juu ya pande mbili. Kuna upendo wa Kristo, hakuna cha kututenga na sisi. Na maana wakati anaelezea yale mambo, adha, uchi, kudharauliwa, yoyote yatakayotokea, mbele zaidi anaelezea, anasema hivi, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Ina maana ni sisi ndio tunayoyapitia kwa sababu ya upendo tulionao kwa Kristo. Na wakati huo huo Mungu pia ameonyesha upendo wake kwetu kupitia Kristo huyo huyo. So funguo unaoweza kufungua moyo wa Mungu kupita chochote kile. Hii ni siri nakupa, sijui kuna watu watatumia miaka mingapi kuelewa, lakini natamani vile ambavyo ungeelewa maandiko yanasema nini kuhusu moyo wa Mungu, na Mungu huwa anapendezwa na nini kuliko chochote. Upendo wa mwanadamu kwa Mungu, sacrifice ambayo ana uwezo wa kuifanya mwanadamu kwa Mungu. Yaani unaweza kufunga, unaweza kuweka muda wako wa maombi ukafunga kuanzia asubuhi, mchana, jioni na nini na kila kitu, lakini kama ndani yako hakuna upendo, bado hujafanikiwa kuunlock moyo wa Mungu kamwe. Anasema nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Anajaribu kuongelea nini? Kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mungu anavithamini kwanza kuliko chochote ni upendo. Unapochukua pesa yako unasema naenda kanisani kutoa sadaka, kama iko kwa sababu ya maonesho na sio upendo wako kwake, unapoteza muda wako. Hiyo ni kitu nakupa free. Nakumbuka kuna vijana tulikuwa tunazungumza nao, na wakati tunazungumza tukawa tuna discuss, wananiambia si tumetoa sana sadaka bwana. Nikamwambia mmetoa sadaka, mmetoa sadaka gani? Anasema sadaka tulizozitoa tumetoa sana sadaka sisi. Tumetoa sana sadaka ya muda, tunajitoa sana kwa Mungu. Laiti kama mngekuwa mnajua kwa nini watu huwa wanatoa sadaka, mngeelewa kilicho nyuma ya sadaka. Wangapi wanajua maana ya sadaka? Sadaka ni kama sacrifice, ni kama kafara. Now, unapotoa sadaka, sadaka huwa inakuja ni kama, tuite kwa lugha nyepesi, ni kama zawadi. Hauwezi kuwa unatoa zawadi kwa lengo la kujifurahisha wewe. Unatoa zawadi kwa lengo la kumfurahisha unayempatia zawadi.
So it is okay, tunaweza kusema zawadi ni zawadi. Ndio maana kuna mahali unaweza kuona yule ambaye alitoa kiasi senti 5 ilikuwa na thamani sana kuliko yule mtu mwingine ambaye alikuwa na pesa nyingi sana. Nini Mungu anajaribu kutuambia? Kwamba licha ya kuwa zawadi ni zawadi, nyuma ya hii zawadi imebeba nini? Kwa sababu lengo la zawadi yoyote ile sio kujifurahisha wewe unayetoa, ila ni kumfurahisha yule unayempa zawadi. So unaposema natoa sadaka, kama hii sadaka haijawa pushed na upendo wako kwa Mungu, unapoteza muda wako. Unaposema nataka nifanye maombi ya kufunga, kama maombi yako ya kufunga nyuma yake hakuna upendo wako kwa Mungu, kwamba Mungu nakupenda ndio sababu nafunga, unapoteza muda wako. Na sio kwamba hautapata mahitaji yako, tuelewane vizuri. Nakwambia funguo inayoweza kuunlock moyo wa Mungu, siri inayoweza kukupatia funguo ambayo unaona Petro alipewa ya kwenda kufungua moyo wa Mungu ili Mungu awe anafanya mambo yako yote kana kwamba anajifanyia yeye mwenyewe, ndio hiyo. So unaweza kupanga ratiba zako za maombi kwamba okay, na ratiba ya maombi mwaka huu, vitu ambavyo nataka Mungu anitendee ni 1, 2, 3. Mungu atatenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anasema ombeni lolote. I hope wote mnaelewa ya kwamba maandiko matakatifu jinsi ambavyo yameandikwa, yameandikwa kwa watu tofauti tofauti, kwa kila mtu kwa kadiri ya vile anavyoona ndivyo anavyochukua. Yaani Ibrahimu akaambiwa ehe, mpaka mahali utakapoona nimekupa. So kwa kadiri ya uwezo wake wa kuona ndio kadiri ya uwezo wake wa kupossess. Ndio kadiri ile ile ambayo Mungu anamkirimia, ndio Mungu anakupatia kwa kadiri ya vile unavyoona. So ukikiona kitu ukasema hiki nimekiona, una uwezo wa kukiomba. I say unaweza kuingia kwenye maombi ukaanza kuomba vitu ambavyo hujawahi kuviona. Definitely you can't. Tunaviombaga vile ambavyo tayari tumeshaviona. Ukisema Mungu naomba mtoto, ni kwa sababu umeshaona wengine wana watoto. Mungu nipe gari, mpaka kwenye kichwa chako una imagination ya aina ya gari unayotaka Mungu akupe. So tunapoenda mbele za Mungu, kama tunasema tunataka kupata hiki na hiki na hiki, Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kukupa. Akunyimi chochote. Kuna maandiko yanayoruhusu wewe kupata chochote kile kutoka kwa Mungu kati ya yale unayoomba, ila wale wanaoweza kufikia hatua ya kugusa moyo wa Mungu ni wale ambao nyuma yao wanasukumwa na upendo na sio chochote kile. Ndio maana unaona Samueli alinyooka moja kwa moja anaenda kumpaka mafuta Daudi, sio kwa sababu Daudi alikuwa ni bora sana kuliko ndugu zake, no, ni kwa sababu yule jamaa alikuwa na karakta ya upendo kwa Mungu wake kuliko chochote. Alikuwa anampenda Mungu kiasi ambacho aliupendeza moyo wa Mungu, na kwa kuupendeza moyo wa Mungu, Mungu akaamuru yule ataenda kuwekwa mafuta. Hawa wenzake wote wana mbinu za vita, wanaweza kupambana, wanaweza kufanya kila kitu, lakini yule ndio ameupendeza moyo wangu. Unapoupendeza moyo wa Mungu, ndio funguo zenyewe zinapopewa kwenye mikono yako, kwa sababu Mungu anakuamini na mamlaka na vitu vingine vyote. Kuna mstari mmoja nimeuona nikastuka sana. Yes, Warumi 8 mstari wa 28. Angalia hiki kitu, anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote. Unajua kuna ile nasi twajua katika miujiza, nasi twajua katika kubariki, nasi twajua katika imani. Anasema hivi, nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Now, katika mambo yote Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Mbona hafanyi kazi na wanaomuomba? Mbona hatusikii anafanya kazi na wale wamuombao? Mbona hatusikii anafanya kazi na vitu vingine vyovyote vile? Hafanyi kazi na, anafanya na wale wampendao. Hauhitaji kuanza kupiga magoti kulia kama wengine wote. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kwa sababu haya mengine yote ambayo mnaweza kuyaomba, mataifa ndio wanayatafuta hayo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukijua ya kwamba upendo wako kwa Mungu ni ufunguo unaoweza kufungua kila kitu unachokihitaji kutoka kwa Mungu. So ukitenga muda unasema nimeamua kufunga kwa kipindi cha wiki nzima, kwamba nitafunga, nitafanya maombi, nitafanya kitu 1, 2, 3, 4, 5. Kama nyuma ya mfungo huo ni kwa ajili ya masuala yako binafsi, uwe na uhakika kwamba utapata, na baada ya hapo utarudi tena kutafuta kama ulivyoondoka mwanzo. Kwa kila siku utaendelea kuwa unatafuta na kutafuta na kutafuta. Maandiko yanaposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nisikilize, andiko kama hilo ni zuri sana, lakini Mtu mwenye ufunguo wa upendo, ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya mambo ya Mungu, ambaye yuko tayari hata wamseme vibaya, wamuone ni mtu asiye na akili kwa ajili ya mambo ya Mungu, hahitaji kumuita Mungu ili Mungu amuoneshe mambo makubwa na magumu asiyoyajua. Mungu mwenyewe huwa anaingia kati tu, anakuja anakuambia njoo nikuoneshe kitu, njoo nikuoneshe. Anamshika. Mnajua vitu vingapi ambavyo Petro aliona? Kwa nini? Kwa sababu Petro kitu alichokielewa, aliuelewa upendo wa Mungu. Wakati anasema nehe, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Kitu alichokitaja Petro ni cha ajabu sana. Alimwambia hivi, wewe ni Kristo. Ukielewa Kristo ni nani, Kristo ni mkombozi. Nao, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma mwanae ulimwenguni ili kwa mwanae huyo ulimwengu wote uokolewe. So Kristo, yani Petro kusema wewe ndiye Kristo, ni kama alikuwa anamwambia Mungu kwamba wewe ndio ofisi itakayotusaidia sisi kuutambua upendo wako. Ile kujua tu kwamba okay, huyu ametambua upendo wangu kwake, imetosha. Ndio unaona ni siri ambayo Petro alikuwa anaijua katika kila kitu alichokuwa anakifanya. Petro alikuwa anahakikisha yuko karibu na Yesu katika mambo yote. Mpaka Yesu anataka kwenda msalabani, anasema mimi nitakuwa na wewe. Sasa Yesu akamwangalia akasema, okay, najua unanipenda lakini huna nguvu ya kunipenda. So utasubiri mpaka mtakapopokea nguvu mpya Yerusalemu. Msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu mpya, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Alikuwa anajua wananipenda hawa watu lakini hawana nguvu. Kuna wakati unaweza kuwa unajitahidi kumpenda Mungu lakini unashindwa. Ila siri ninayotaka nikupe ni kwamba Mungu ana kawaida ya kuchunguza mioyo ya wanadamu. Ukianza kumpenda, ukianza kufanya vitu kwa sababu ya push ya upendo wako kwake, kuna vitu ataanza kukusaidia yeye mwenyewe. Madhaifu yako yote madogo madogo yanayokuzuia usimfikirie. Madhaifu yote madogo madogo ambayo yanafanya milango yako ya kufikiria kile ambacho unatamani kifanikiwe kwenye maisha yako, anaanza kuilose, anaachilisha yote ili kusudi kwamba aweze kukufikia. Na mmeona story ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa amekaa muda mrefu hajarudi kwa babake, yuko analisha na nguruwe. Akakaa akafikiri moyoni mwake ya kwamba okay, watumishi wangapi wa baba wanakula na kunywa alafu mimi niko huku. Akatafakari moyoni mwake alafu akasema narudi kwa baba. Alipoanza tu kusogea haraka sana baba yake akamkimbilia. So unaelewa ya kwamba unapoanza kumpenda Mungu, unapoanza kufanya vitu ambavyo vinaugusa moyo wa Mungu, Mungu mwenyewe anaingilia kati kwenye mambo yako na kuanza kukusaidia. Leo hii watu wengi hapa tuna struggle. Mtu anakuambia mimi natafuta kazi mwanangu, mimi natafuta michongo, natafuta pesa, natafuta hiki, natafuta hiki. Kuna siri moja ambayo wanadamu wengi hawajaijua, ndio sababu kila mtu yuko busy na mambo yake. Kila anayemtafuta Mungu wanamtafuta kwa sababu kuna vitu vyao binafsi wanavitaka wachukue, waondoke, wamwache. Mtu anakwambia mimi nampenda Mungu. Unampenda Mungu ya? Okay, hebu tuambie kwa nini unampenda Mungu. Sasa nafanya kazi za Mungu, nafanya kazi za Mungu. Okay. Naona huo ninawahi ibadani, natoa sadaka, nafanya nini, vitu ambavyo wasipokupa credibility moyo wako unaanza kuuma. So haukuwa unafanya kwa ajili ya Mungu, ila ulikuwa unafanya ili watu wakuone. Utagundua kwamba kuna wakati fulani, kuna makanisa baadhi ukienda huwa wanaomba paka ripoti, wanataka kujua sadaka zimefanya nini. Tulitoa sadaka wiki iliyopita, hebu tunataka mtuambie zimetumika wapi na wapi na wapi. Tunataka kujua ni kwa kiasi gani maendeleo ya sadaka zetu zinafanya kazi wapi na wapi na wapi. Unagundua mtu anayetoa chochote kile anachokitoa, anakitoa kwa sababu ndani yake kwanza, nje ya chochote kile ni anataka recognition yake mwenyewe. Nataka mtambue kwamba mimi ndio ninayesababisha nyie muwepo. Nataka mtambue kwamba mimi ndio ninayesababisha. So ni kweli yupo ndani ya kanisa na mkimwangalia mnaona ni kama anaonesha upendo kwa Mungu, lakini ana mambo yake mwenyewe ambayo anajitafutia. Mtu anakwambia mimi nampenda Mungu. Unampendaje Mungu? Nikifika pale huwa nafanya usafi kanisani, nafagia. Ikifika hatua watu hawajamrecognize, hawajamwambia aisee, tunaona kazi unayoifanya. Moyo wake unauma kiasi ambacho anaanza kusema ina maana mimi hawanioni. Mbona mimi najitoa sana kwenye mambo ya wengine? Mbona nakujaga sana nafuta viti vya kanisa? Mbona mimi ikitokea hiki na hiki na hiki, mbona mimi natoa sana sadaka? Nini kinachotokea? Mbona hawani recognize? Kwa nini mimi naacha kabisa kusali hilo kanisa? Kuna wakati kuna watu nafika kwa sababu kanisani apewi labda microphone, kwa wale watu wa praise team, apewi microphone kwamba shika leo wewe utaongoza sifa, anaacha na kwa kama siwezi kuendelea na huu ujinga. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake Ndani yake hakuwa anafanya hivi vitu kwa kusukumwa na upendo alionao. Hajatambua bado upendo wa Mungu kwake ambao anatakiwa kuulipa na kurudisha kwa kadiri ya vile alivyohurumiwa. Nazungumza na watoto wa Mungu ambao laiti kama tungelijua vile ambavyo Mungu alitupenda akatupa neema ya kuwa hai, kuwa na uzima tena, tunaweza kuelewa jinsi ambavyo tuna deni juu ya maisha yetu yote. Hivi utafanya nini wakati ambapo unafika mahali unakuta kuna mtoto wako amepelekwa hospitali, wamempima kila kitu, anakwambia huyu hana tatizo, na ukirudi nyumbani mtoto wako yuko kama mlenda anaanguka anguka. Nini unafanya? Unaenda kwa mchungaji, mchungaji anakwambia hapa tunachotakiwa kufanya ni kuita damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inatoka wapi? Na kama mjinga kabisa unakaa unasema Yesu, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu inatoka wapi? Kwa kama unaamini kuna damu ya Yesu inaweza kukulinda kwenye biashara zako, kama unaamini kuna damu ya Yesu inaweza kufuta kutoka kwenye maagano yote ambayo yanaweza kukufungamanisha na wewe, lazima uwe na uhakika kwamba Yesu huyo huyo ambaye unaamini katika damu yake alikufa kwa ajili yako. So hakuna imani ya kuamini kwamba kuna damu ya Yesu ipo ikiwa uamini ya kwamba alikufa kwa ajili yako, kwa sababu hiyo damu haitakuwa na thamani kwako, haitakuwa na kazi kwako, wala haifanyi kazi kwako. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hebu angalia kitu kinachotokea. It is true, unampenda Mungu, you love God, na unampenda Mungu kweli kweli. Nini kinachosababisha asije kwako? Ni kwa sababu you have not loved enough, haujapenda vya kutosha. Ukisoma maandiko vizuri utagundua uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ametengeneza ni kama mke na mume hivi. Yaani kuna sehemu ya utii na kuna sehemu ya upendo. Sisi tunamtii Mungu, Mungu anatupenda sisi. Na ule utii wetu kwake unatafsirika kama upendo. Ni uhusiano. Unaona kuna maandiko yanasema bwana harusi, yanaongelea habari kama wanawali, kwamba walikuwepo watano ni wapumbavu, watano ndio walikuwa na mafuta. Bwana harusi alipofika akawachukua akaenda nao. Unaona ni habari ya ndoa ndio inayozungumzwa hapo. Nao katika mahusiano ya namna yoyote ile, ukijua thamani ya upendo uliopo, lazima ufanye kazi ili kusudi kwamba kile ambacho Bwana anakitoa kwako ukithamini na kukitunza na kukihifadhi. So kama tunasema Mungu tunakupenda, upendo wetu ukiwa pungufu mbele za Mungu, usipokuwa umetimia katika viwango ambavyo yeye mwenyewe anaona inafaa, bado hatuwezi kugusa wala kufungua moyo wake kwetu. Kwa sababu sisi, niliwaambia kitu kimoja juu ya habari ya zawadi. Tunaotoa zawadi ndio huwa tunasubiri kuona reaction ya tuliyempa zawadi zetu, na sio swala la kwetu sisi kuamua itamfurahisha kwa kiasi gani. Yeye ndio ataamua itamfurahisha kwa kiasi gani. Wakati Kaini na Abili wametoa sadaka zao mbele za Mungu, kila mtu alikuwa na namna yake ambayo anachukulia. Huyu alijua mimi nitafurahiwa zaidi, huyu naye akajua mimi pia nitafurahiwa zaidi. Badala yake Mungu akasema hii sadaka ya Abili nimeipenda zaidi. So kwa sababu nimependa sadaka ya Abili, Abili ndio nimemkubali zaidi. So ukiona kuna vitu kwenye maisha yako haviendi, kuna taratibu mbili ambazo mwanadamu anaweza kuzifata na utachagua. Unataka ufate ule utaratibu wa kuhangaika, omba, lia, mlilie Mungu akupe, uondoke, urudi tena, au uchague tu kumpenda Mungu katika mambo yote kwa kufata yale anasema, mkinipenda mtazishika sheria zangu katika mambo yote, ili kusudi kwamba vitu vingine vyote vianze kufanyika automatic. Anasema hivi, katika mambo yote, nasi tutajua katika mambo yote Mungu tenda kazi pamoja nao wampendao katika kuwapatia mema. So kuna option mbili hapo. Utachagua mimi nafanya kila kitu kwa kumpendeza, au uhitaji mchungaji au mtu ambaye yuko kwenye imani moja na wewe akusimamie ndio ujue kwamba okay, Mungu sasa hivi ndio ananiona. Mungu ni Mungu asiyeonekana. Anaamua kujifunua kwa watu kwa kadiri ya vile ambavyo anataka yeye. Uaminifu wako uko kwa kiasi gani kwa ajili ya Mungu? Yaani uaminifu wako kwenye maisha yako upo kwa kiwango gani linapokuja swala la Mungu, sio swala la watu. Mara ngapi ambapo ukiachwa kwenye mazingira ambayo uko na uhuru wako wa kufanya dhambi au kutenda chochote kile ambacho ni kinyume cha Mungu, bado utaendelea kuwa mwaminifu na useme namwamini Mungu na nampenda Mungu kuliko kile ambacho wewe unatamani nifanye. Kuna watu ili mtu afanye maamuzi, unakuta sehemu unatakiwa kudanganya kwa sababu unayedanganya habari zake hayupo hilo eneo, uko tayari udanganye kwa sababu siasikii.
Sasa, yule mimi namjua yule, maisha ya kwao mimi namjua yule tangu mdogo. 1, 2, 3, unasema habari za uongo, unashuhudia uongo juu ya maisha ya mtu mwingine. Wakati unashuhudia huu uongo, nini kinakupa confidence ya kuendelea kushuhudia uongo au kuishia hapo hapo na kusema hapana, siwezi kushuhudia uongo juu ya maisha ya mtu mwingine na wakati sivyo alivyofanya? Unaona, kuna upendo wa Mungu na uwezo wa kukusogeza mahali ambapo mambo yanakuaga ya siri kabisa, ni kati ya wewe na mtu mwingine, na wewe mwenyewe tu unaamua kwamba okay, hiki Mungu nimekosea na nilikosea mwenyewe. Unamtafuta Mungu kimya kimya, Mungu ni rehemu, nimekukosea. Ndio, hakuna mtu aliyeona, lakini wewe uliona. So kwa sababu nakupenda, siko tayari kupoteza mahusiano yangu na wewe, kwa sababu najua Mungu, hatua zangu zote hakuna mahali nitakakoenda. Unajua kwa nini ndoa za wengi siku hizi zinafeli? Ni kwa sababu hawana msimamizi. Yaani mwanandoa wa kwanza anapaswa kuwa Mungu wao. Mwanandoa wa kwanza ni yule wanayevalishana naye pete. Linapofika hatua yule uliyevalishana naye pete hayuko kwenye mazingira yako, uko tayari kufanya chochote pasipo kujali atajisikiaje. So you are free, uko huru. Ikiwa ni kuchiti utachiti, ikiwa ni kutokumheshimu hutomheshimu, ikiwa ni kusema yule mwanaume ni wa ovyo utasema, kwa sababu hayupo, haonekani. Ila ndoa yako ikiwa ya kwanza kwanza na Mungu, alafu ndio ikafata na huyu mtu, ni rahisi wewe kujua aisee, na mheshimu Mungu kuliko hata ninavyomheshimu huyu mtu. Kwa hiyo ili mahusiano yangu na Mungu yasiharibike, acha tuwe sawa kwanza na huyu mtu. Ndio maana utaona kuna mahali Mungu anasema kabla hujaja kuomba chochote kwangu, patana kwanza na ndugu yako ambaye mmevurugana huko, ndio uje kwangu niombe. Kwa nini? Kwa sababu amekuwekea watu wote waliokuzunguka kama pattern ya kujidiscipline wewe mwenyewe. Sawa, anasema hivi, kama hauwezi kumpenda jirani yako unayemuona, unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona? So amekupa pattern ya wewe kujipima juu ya upendo wako na yeye kabla hujamfikia yeye. Ni pattern ambazo Mungu amezitengeneza. Watu wengi wana miss out linapokuja swala kwamba mtu anasema, nimpendeje Mungu? Anza na kuwapenda waliokuzunguka. Anza kwa kuheshimu waliokuzunguka. Anza kwa kusema kweli kwa wale wote ambao uko nao. Anza kwa kuwa mwaminifu mbele za kila mtu ambaye unakutana naye. Ukisema mimi siwezi kufanya hiki kitu, iwe hivyo. Ndio maana maandiko yanasema ndio yenu iwe ndio, na ukisema hapana ni iwe hivyo tu. Haijalishi watu watakuchukuliaje. Kwa nini? Kwa sababu unachojaribu kukifanya ni kuhakikisha unampendeza Mungu kuliko watu. Kuna sehemu watu watataka kukupeleka kwenye utaratibu ambao sio wa kimungu kabisa, na kwa sababu ni watu ambao unajua ndio huwa wanakupa pesa, utasema ndio ili wakupeleke huko tu, na watakupeleka kwenye hayo maeneo. Wanapokupeleka kwenye hayo maeneo, moja kwa moja mahusiano yako na Mungu hayawezi kufikia katika kiwango ambacho Mungu alikikusudia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako haukumheshimu yeye, kwa sababu umuoni. So ukitaka kuupendeza moyo wa Mungu, ukitaka funguo inaweza kufungua moyo wa Mungu akaachilia vitu vyovyote vile ambavyo huna haja ya kuomba wala kutamka. Kwanza jifunze kumpenda. Na kwa kumpenda anasema mkinipenda mtashika sheria zangu. So unapoishi kwenye maisha yako kila siku, usiwe unafanyaga vitu eti kwa sababu unajua kuna watu wananiangalia, kuna watu wataona. Unapoingia kwenye maombi, usiende kuomba kwa sababu kuna watu wanaokusikia. Usiende kuomba eti kwa sababu una mahitaji na shida nyingine nyingi kama watu wengine ambao wana shida. No. Kuna wakati mwingine unaweza ingia kwenye chumba cha maombi na fanya hivyo, ifanye iwe kawaida. Mi mara nyingi nikikutana na mtu anasema mimi nina nafasi, nina muda mwanangu, yani nipo tu mzee, sina mchongo, namshangaa. Una mchongo yani unamaanisha nini? Yani upo upo, una muda tu, yani upo upo umezubaa. Nini kinachotokea? Kwa nini usiutumie huu muda kusema na Mungu? Yani wakati ambapo unaona kabisa okay, sasa hivi hii ni free. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, asante. Kuna maisha yangu yanaendelea, Mungu naona na najua kila kitu kiko sawa, lakini nimesema tu sasa hivi nikwambie Mungu niko vizuri na kushukuru, asante hata kwa ajili ya pumzi. Anza kumtafakari Mungu. Mungu nasema asante, asante unanipenda na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Mungu ambaye unaniacha leo nimeona misiba ni mingi, nimepita kwenye mitandao Mungu nimeona mengi, umeniacha hai. Umri wa aliyekufa huu ni mdogo kuliko hata umri wangu, lakini Mungu umenihifadhi. Unatengeneza mahusiano. Si mnajua mahusiano yanatengenezwa pia na mawasiliano.
Kwa kila wakati ambapo unapata nafasi ya kuzungumza na Mungu, unazungumza naye. Usikaage tu unasema, unajua bwana tunatakiwa tuingie kwenye maombi sasa hivi kwa ajili ya no, una utaratibu wa kuonesha jinsi gani unampenda. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kukwambia, oya mwanangu unaenda kwenye maombi. Unaenda kwenye maombi, mna matatizo gani? Mtu cha kwanza akisikia unaenda kwenye maombi anauliza una matatizo gani? No, uhitaji kuwa na matatizo ili kwenda kwenye maombi. Hauhitaji kumuomba Mungu kwa sababu una matatizo. Wakati mwingine funga tu chumba chako, ingia. Sio mpaka ukose amani moyoni. Wakati mwingine unasikia, unajua nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu anasema kuna kitu hakiko sawa, inabidi niingie kwenye maombi. Wakati mwingine ule muda ambao unaona watu wamekaa wanacheka cheka na hawana chochote cha maana wanachojadili, jitenge. Mmesoma preset ya Yesu wakati tunaanza, nilikwambia kabla ya kuangalia preset ya mtumishi wa Mungu, angalia kwanza Yesu alikuwa anafanya nini. Atafanya muujiza hapa, atajitenga, ataenda mlimani, anaanza kuomba. Nini alikuwa anafanya? Anatengeneza mahusiano na Mungu. So popote ambapo unapata nafasi ya kusema na Mungu, ndivyo upendo unavyotengenezwa, ndivyo mahusiano yako na Mungu yanavyotengenezwa, ndivyo ambavyo unajitengenezea nafasi ya kuugusa moyo wa Mungu kuliko chochote kile. Hutahangaika, nakwambia ukweli, Mungu akikupenda kuna vitu huwa anaachilia kwenye maisha yako pasipo wewe kuomba. Sijui kama huwa mnasoma maandiko yenu vizuri, iko hivi, Mungu anajua mahitaji ya kila mtu. Anasema kabla hawajaomba nitajibu, na watakapokuwa katika kutamka nitasikia. Kwa anajua mahitaji ya kila mmoja, kuanzia mahitaji ya chakula, mavazi, kazi unayotaka, aina ya gari unayoipenda, nyumba unayotaka kuishi, anaijua. Ila kwa sababu anajua mfumo wa wanadamu wote wanataka vitu kwangu mimi kama Mungu niliyewaumba. Akikutana na mtu ambaye anampenda, huyu mtu anapata privilege kuliko watu wengine wote. My brother, my sister, I'm telling you, hauhitaji kupiga magoti hivi eti kwamba una matatizo ndio unamuomba Mungu unamlilia ili milango ifunguke. Ukipata muda mahali kokote kule. Kuna wakati mwingine mtu anakwambia, mimi mazingira yangu ya kazi magumu sana. Yapi? Wewe unafanya kazi ya kuhudumia wateja. Yaani ile unashika simu unaongea, "Hello, nani mwenzangu? Sasa tunakusikia kutoka wapi? Ah, okay, tuko hapa." Umeweka simu pembeni, umechukua nyingine, ndio uko hivyo. Ndio kazi unayofanya. Anytime you get time. Wakati mwingine hata ndani ya nafsi yako watu wanaweza kuwa wamekuona tu umekaa huko kimya, wanafikiria huyu jamaa anawaza nini. Hauwazi kitu, unasema naye, kinywa hakifunguki, lakini ndani yako unaambia Mungu nakupenda, asante. Maisha yangu yanaweza kuwa yanaonekana mabaya kwa sasa, lakini najua kwa sababu Mungu umeshasema unaniwazia mema. Nashukuru kwa sababu unaniwazia mema. Shetani akipata nafasi ya kunimaliza, Mungu hawezi kuniacha, nihurumie, nipe nafasi tena, nisaidie. Najua kama ni mali, kama ni chochote, hakuna chochote ambacho Mungu unaweza kuninyima. Neno lako umesema ya kwamba kama sisi wanadamu ambao sio waaminifu, hakuna kati yetu ambaye mtoto wake anaweza kumwomba mkate akampa jiwe. Unasema si zaidi sana kwako wewe Mungu ambaye unanisikia sasa hivi. Na kushukuru, hakuna kitu ninachoweza kukuomba Mungu kaninyima. Niko hapa, naweza kuwa sijapata kazi bado, lakini Mungu najua unaniandalia kazi. Maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukumbuke hiyo kitu. Sasa kwa Mungu naamini. Sina haja ya kupiga magoti Mungu kukwambia nahitaji na nini, kwa sababu unajua mahitaji yote ya moyo wangu. Niko hapa kukushukuru tu, niko hapa kukwambia nakupenda. Watu wakikuangalia hivi wanaona ni kama uko nao, kumbe hauko. Umeshahama, umeswitch kwenye channel nyingine kabisa, na lugha unayoizungumza sasa hiyo ni lugha ambayo ni ya wapenzi peke yao. Okay, ngoja nikupe siri. Mmewahi kujua kwamba ukikaa hivi unataka kuongea na mpenzi wako na ni mpenzi wako wa sirini, kitu cha kwanza unachokifanya ni kushika simu, kujitenga na watu, alafu mnaanza kuongea. Si ndivyo huwa tunafanya? Kwa nini? Kwa sababu conversation ambayo inaendelea wakati huo sio conversation ya kawaida, ni conversation ya wapenzi. Sio lazima watu wasikie. Unapozungumza naye, unazungumza naye katika namna na mazingira ambayo sio lazima watu wajue unaombaga nini. Ndio, it is true una shida, lakini usitangaze shida zako. Kwa watu wakikuona wanakuona uko bold, uko sawa. Vipi mzee, unaendeleaje? Niko sawa. Michongo yako safi kabisa. Safi vipi? Tunaona mzee, yani wewe kwa unaga matatizo. Unaona matatizo ninayo. Sasa fresh, uombiombi nini ufanye, sema hapana.
Natamani ningekuwa naomba, lakini sasa utaomba wangapi? Kuna wakati mwingine inabidi tu utulie, na Mungu ataanza kukupa hekima, atakufundisha maneno ya kujibu watu, atakufundisha namna ya kuzungumza na watu. Kwa utakaa mahali utaanza, wakati wengine wote wanaanza kuombea vitu ambavyo wanavihitaji. Mungu mwaka huu fungua mlango wa hiki, Mungu mwaka huu fungua mlango wa hiki, Mungu na uhitaji wa kitu 1 2 3. Watu wana listi vitu vyao, wewe kila ukiingia kwenye maombi, Mungu nakushukuru, asante. Kuna wakati shetani anapoona umezidisha mapenzi, ndio story mbaya zinaanza kuja. Yaani analeta zile story za Mungu huyu atakuchakaza utaamini, wewe sio wa kwanza. Anakupa mpaka reference za watu ambao waliwahi kumpenda Mungu, waliwahi kumwamini Mungu na maisha yao yakaishia pabaya. Ndio reference utaanza kupokea zile memo, utaanza kupokea memo za namna hiyo. Anakuambia unajifanya unampenda Mungu, umkumbuki fulani naye alikuwa hivi hivi kama wewe, kupitia watu, kupitia mitandao, kupitia kila eneo. Ndio sehemu ambapo utaona ukifungua mtandao hivi unakutana na mchungaji anahubiri, afu kuna mlevi anamjibu we kwenda. So ina deplete imani yako. Usiruhusu hivyo vitu. Aliyeamua kumpenda Mungu ni wewe. Anayeamua kwamba okay, huu ndio ufunguo ambao unafungua moyo wa Mungu, nimeshaujua, ni upendo. Kumbuka maandiko yanasema yeye ni Mungu ambaye huwa anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa ufunguo uko hapo kwenye upendo. Mungu nakupenda. Okay, kuna watu wameniudhi, kuna watu wameniumiza, kuna watu wamenijeruhi. Siwasamei kwa sababu mimi ni mtu ninayependa kusamehe, ila kwa sababu nakupenda Mungu nawasamehe. Huyu mtu natakiwa nimpeleke kabisa kwenye mbele za haki, nimpeleke mahakamani, nifanye kila kitu. Mungu, vita sio ya kwangu, vita ni ya kwako. Kwa sababu nakupenda wewe, sifanyi hivi. Mwae kukutana na mtu ambaye labda let's say, chukulia picha ya boyfriend na girlfriend ya. Boyfriend ni bouncer, alafu girlfriend kidogo anaonekana tu ana mwili dhaifu. Ghafla atokee mtu amzabue mtama huyu binti, binti aanguke chini, alafu hasira ya huyu bwana ipande, kwa sababu kila kitu kiko ndani ya nguvu zake na ana uwezo wa kumpiga huyu mtu. Alafu huyu binti amshike, amwambie acha, nakuomba kama unanipenda acha. Unajua jinsi ilivyo kazi kuachilia ishu kama hiyo, kwamba aliyempiga mwanamke wako unamudu, una uwezo wa kumtandika, una uwezo wa kumburuza, ila kwa sababu mwanamke amesema kama unanipenda mwache. Sijui unanielewa? Ndivyo hivyo. Kuna mtu amekuumiza, kuna mtu amekufanyia ubaya, kuna mambo ambayo umetendewa, wanasema wamekuchezea, alafu and yet unachagua kusamehe, sio kwa sababu una moyo wa kusamehe, ila ni kwa sababu unampenda Mungu kuliko maumivu unayoyasikia. Mara nyingi watu wanajua ukiokoka kuna sindano fulani huwa unachomwa ya kukuepusha na vitu vingi. Kuna neema ya Mungu ambayo inakusaidia katika kila hatua. Na hii neema ya Mungu imefungwa, ni kodi ambazo zimefungwa katika neno la Mungu. Ukilijua litakusaidia kuelewa Mungu anajisikiaje wakati gani, katika maeneo gani, na nini na nini kinapofanyika huwa anafanya nini. Kwa ukishajua hivyo, automatically wivu huwa unatokea. Hebu pata picha na kufundisha juu ya upendo, namna gani una uwezo wa kumpenda Mungu na funguo za moyo wake zikakabidhiwa kwenye mikono yako, ukashangaa unapata kazi ambazo haujawahi kuomba, unaanza kupata deals ambazo hujawahi kuomba. Hebu pata picha ya mahusiano kati ya mama na mtoto au baba na mtoto au mtu na mtu wake, labda mme na mke, si ndio? Wanapendana. Unarudi nyumbani, unafika unaambiwa bwana, serikali za mtaa wamekuja hapa, wamemvunjia mlango mke wako, wameingia ndani, wamechukua vitu hapa, wamemwaga mwaga. Alafu wakati wamefanya vitu kama hivyo, ana simu ya mkononi, ana kila kitu. Alafu unamuuliza, wewe kwa nini wamekufanyia hivi na hukunipa taarifa? Anasema waache tu, wasamee. Unajua hasira inayowaka inakuwaga mara mbili ya kama ungepiga simu. Yaani lile tukio ambalo huyu mtu atalifanya ni zaidi ya ambavyo ungempigia simu kumjulisha, hebu njoo nyumbani, huku hali ni mbaya. Kwa sababu akifika akikutana na hiyo situation, kwanza kuna ile shock ya kwanza kwamba wamekufanyia hivi na ukupiga simu kwangu kunipa taarifa kwamba unaonewa, leo watanijua. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Nao nisikilize, wivu haujagi kama hakuna upendo. Sijui kama mnaelewa siri ya wivu. Hakunaga wivu kama hakuna upendo uliotangulia. Unamwonea wivu mtu wa nini? So ukisikia Mungu ni Mungu mwenye wivu, huwa ana wivu na maswala yote yanayohusiana na upendo. Kwa hiyo ikifika hatua ukawa unaonewa na usemi. Kuna wakati mmoja nabii mmoja alikuwa anatukanwa na vijana zaidi ya 40.
Walikuwa wanamtukana, wanamwambia paa wewe mwenye upaa, kusema kitu, na alikuwa anatembea hivi tu kimya, anasikia maumivu ila hajasema kitu. Walitokea dubu walikotokea, wakawararua wale watu vibaya sana. Nini kilitokea? Wivu wa Mungu, kwamba mnapomtukana huyu mnanitukana mimi. Wakati fulani wakanyanyuka Miriam pamoja na mwenzake wakaanza kumtukana Musa. We Musa, unafanyaje mambo kama haya? Wivu wa Mungu. Yaani Musa hajanyanyuka mwenyewe kwenda mlimani asema Mungu shughulika nao wanaoshughulika na mimi. Mungu malizana, hajasema kitu. Ukoma dakika sifuri umeshawapata hao watu walikuwa wanamsema vibaya Musa. Lakini Mungu anafikia hatua hii mpaka Mungu anaanza kufanya vitu kama hivi. Moja, upendo. Jifunze kumpenda Mungu. Nimekwambia maombi, kufunga, kufanya chochote kile, watu wengine wote wanafanya. Kama unahisi ni kitu cha kawaida, wangapi wanajua dini tofauti tofauti ambazo ziko kinyume na Mungu wetu tunayemwabudu sisi? Hawaombi, mnajua wanaomba. Wote wanaomba, wana taratibu zao mpaka za kufunga. Wote wanafunga, wote wanaomba. Kinachokutofautisha wewe na watu wengine wote ni upendo ulionao kwa Mungu. Na anasema mkinipenda mtazishika sheria. Kwa upendo wako kwa Mungu una uwezo wa kukupa nafasi kubwa. Wakati Daniel anakataa kusema mimi siwezi kusujudia chochote kile, nitamwabudu Mungu na siwezi kuahirisha ratiba yangu, ilikuwa ni kwa sababu ya upendo alionao. Wakati Daudi anamwambia Mungu, Mungu fanya vyote ila usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Fanya vyote Mungu, bora niangukie mikononi ila usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao ndani yake kwa Mungu. Mfalme, sio kila mfalme huwa anapenda kuongozwa na Mungu. Kimsingi kwa wale watu ambao wamepata neema ya kutembea na Mungu hata kidogo tu, hata kidogo tu kwa sehemu, utagundua jinsi ilivyo ngumu kudili na Roho Mtakatifu. Sio rahisi kama sio mpenzi, ni shabiki tu ambaye umefundishwa labda kanisani na unasema nataka nitembee na Mungu, uchukui raundi utatoka. Kwa sababu kuna vitu Roho wa Mungu atakukataza ambavyo kwa ufahamu na akili yako havi make sense. Kuna sehemu mtu atakukosea wewe na atakwambia nenda kaombe msamaha. So kama unapenda utaenda. Kama unapenda utaenda kuomba msamaha. Ukikutana na ndoa imedumu, wajanja wanakwambia lazima mmoja ajifanye mjinga, si ndio? Kwamba ukiona kuna ndoa imedumu ni kwa sababu kuna mmoja ni mjinga, mwingine sasa ndio superior. Now, mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu ili yadumu lazima mwanadamu ajifanye mjinga. Mnaposomaga maandiko mnaona kwamba tulikufa tukafufuka naye. Okay, unapokufa kinachokufa ni huu mwili wa damu na nyama, na sio kwamba mwili unakuwa haupo, mwili unakuwepo, isipokuwa mahitaji yako katika mwili huu yanakuwa yamekufa katika kiasi ambacho kuna vitu unatamani kufanya ila huwezi kufanya kwa sababu unampenda Mungu. Kuna wakati unazidiwa kwamba Mungu mimi huyu nitamuua, ujue huyu ni wa kunitukana mimi kiasi hiki, lakini kwa sababu ya kile namna ambavyo nampenda Mungu, unafika sehemu huwezi, unahangaika, una struggle, na Mungu anajua, anakuangalia sema nibaki kidogo tu tukane, lakini umejikaza, umejitahidi, well done. Siku Mungu akikukabidhi funguo zinazofungua moyo wake ambazo ni upendo, vitu ambavyo vitaanza kutokea kwenye maisha yako hautaamini. Hakuna mtu yoyote ataangalia na aseme unastahili. Utapandishwa viwango ambavyo wengine wote watakuwa wakiangalia na sema huyu kwani amesoma wapi? Hebu mwambie alete kwanza hapa qualification zake. Sijui kama unajua tunakoelekea huko siku za usoni, kila mtu anamuinspire mtoto wake asome, afanikiwe na nini. Hizi qualification zitafika sehemu hazina umuhimu tena. Yaani kila mtu ukisema degree, wanakuja watu 50 hapa wote wana degree. Wenye masters wanakuja watu wenye masters 100. Haya, wenye PhD wanakuja PhD wako 500. Tena kila mtu anasema mimi nimesoma Harvard, mimi nimesoma huku. Kitu pekee kina uwezo wa kukutenganisha na hawa watu wote ni upendo wa Mungu peke yake. Wakati Yusufu anakimbia amebananishwa na mke wa Potifa, wakati anakimbia hakuwa anakimbia eti kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kukimbia wanawake. Hakuwa na hiyo nguvu. In fact alikuwa ni mtumwa. Yaani wanamwambia mfungwa yule mtumwa wa Farao, anamwambia ukienda ukifika kule na mimi nisemee nikumbuke. Akakukumbuke akaseme nini? Aseme nini? Kwamba kule tulikuwa na mfungwa na tafsiri ndoto ila walimuonea ili iweje? Unaelewa system za kifalme zamani zilivyokuwa? Kuna mtumwa alikuwa anaweza kuzungumza neno mpaka mfalme amemwambia zungumza, hata kama unajua. Kwa wakati Yusufu anamwambia ukifika nisemee neno kwa mfalme, Yusufu alikuwa amefika hatua amechanganyikiwa. Yaani upendo wake ni mkubwa, umempeleka gerezani. Sasa yuko gerezani kwa sababu hiyo. Aliponyanyuliwa akawekwa mbele ya Farao, akaanza Tafsiri ile ndoto aliyokuwa na tafsiri, nafasi aliyopewa ni nafasi aliyokuwa hastahili kabisa, kwa sababu pale kulikuwa na watoto wa Misri kibao. Yeye ni Mwebrania, pengine ni Mwebrania peke yake, kwa sababu uzao wake ulikuwa ni uzao wa nani? Yakobo. So amekuja pale ni yuko peke yake, hana ndugu, hana rafiki. Amekuja kupewa kitengo ambacho kwa kawaida hasingetakiwa kupewa. Kwa alipewa kitengo kwa sababu ya upendo wake tu. Mungu akasema nitakupa hiki, nitakupa. Ndio unaona hapa Petro anaambiwa hivi, kwa sababu haya maneno uliyoyasema sio wewe, ni Roho amekufungulia na umetambua ya kwamba mimi ndio Kristo, mimi ndio niliyekuokoa, mimi ndio niliyeachilia upendo wangu kwako. Nitakupa funguo, na chochote utakachokifungulia duniani kitafunguliwa na mbinguni, chochote utakachokifunga duniani mbinguni pia kitafungwa. Ili Mungu afike hatua kuamini kwa kiwango hicho, lazima utengeneze uaminifu wako katika upendo kwanza. So kama unataka Mungu akuamini, I say hautaaminiwa kwa sababu una uwezo wa kuomba muda mrefu. Mungu hawezi kukuamini kwa sababu unaweza kufunga. Mungu hawezi kukuamini eti kwa sababu wewe una uwezo wa kukaa masaa mengi ya kunena kwa lugha. Mungu anakuamini pale ambapo anajua wewe ni mpenzi wake. Kama upendo wenu umefika katika level ambayo wewe na Mungu mnapendana katika kiwango hicho, oh my God, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakuamini. Uwe na uhakika ya kwamba funguo za moyo wake zitakuwa kwako. Uwe na uhakika ya kwamba hutakuwa na haja ya kufanya maombi ili Mungu afungue milango ya mambo ambayo yanakushinda. Okay, wangapi wamesoma story ya Petro wakati yuko gerezani? Maandiko yanasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Petro mwenyewe alikuwa hana nguvu ya kuomba, kafika hatua hawezi. Sasa kama ulikuwa hujajua protocol na system za kimungu, ni kwamba Mungu huwa ana uwezo wa kuamuru watu wafanye kitu kwa ajili yako ili yeye mwenyewe aingilie kati. Kwa sababu system ya duniani ya kufanya chochote kile ili Mungu aingilie kati kwenye swala lolote linalomuhusu mwanadamu, lazima pawe na mwanadamu ambaye ameitia sauti ya Mungu kwamba Mungu tunakuita uingilie kati. Mungu afanye chochote mpaka pawe na mwanadamu. So Mungu ata influence mwanadamu yoyote yule afanye kitu kwa ajili yako. Kuna wakati itafika hatua ulishaomba umechoka, ila kwa sababu kwenye maisha yako yote ya maombi ulikuwa na maombi ya upendo tu kwa Mungu, unatamani kumpenda Mungu, ndio maombi yako kila siku, chochote Mungu nipe kukupenda. Wewe unampenda tu Mungu, ndio hicho. Mungu atainua mataifa, kabila za watu kwa ajili yako kwa sababu unampenda. Hicho tu. Watanyanyuka watu wataanza kufanya maombi kwa ajili yako wakati ambapo wewe hujiwezi. No, huna nguvu wala hujui uanzie wapi, kipi uombe, kila kitu, vitu vyote vimekuzunguka. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Watakuja hata watu wa kukubeba, wa kukukokota mpaka sehemu ambapo watakutana na watu ambao wana uwezo wa kufungua vifungo vilivyokufunga. Kwa nini? Kwa sababu ulichojifunza sio kuomba, ulichojifunza sio kufunga, ulichojifunza sio kunena kwa lugha, ulichojifunza ni kumpenda Mungu. Maandiko yanasema mtu akinipenda, ya Yohana 14 ile 23 anasema mtu akinipenda, anasema yeye mwenyewe Yesu pamoja na Baba watakuja, alafu anasema tutakaa kwake, huyu mtu tutakaa kwake. Ina maana kwa kadiri ya vile unavyompenda Mungu, unamtengenezea Mungu space ya kuishi ndani yako. Unasikiaga mara nyingi Wakristo tunasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu, ya? Haya maandiko haya apply kwa kila mtu, yana apply kwa watu ambao maandiko yanasema hivi, nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo Mungu huwa upande wa wale wanaompenda. Hayuko upande mwingine wote, yeye yuko kwenye upande wa mapenzi tu. Jina kubwa la Mungu ni upendo. Amri kubwa nawaachia ndio hii. Amri kubwa ilikuwa ni nini? Upendo. So mambo mengine yote, vurugu nyingine zozote ambazo tuna uwezo wa kuzifanya, zina uwezo wa kutupa mikate, zina uwezo wa kutupa chakula. Lakini kama unataka kutembea kwenye viwango vya juu na Mungu, kama unatamani kutembea katika hatua ambayo watu wanaweza kuwa wanakuangalia, huyu jamaa anapataga hela wapi? Huyu jamaa anajuana na nani? Upendo. Jifunze kumpenda Mungu. Jifunze kumheshimu Mungu. Yaani hata unapoenda kutoa sadaka, usitoe kwa sababu unazo, unatoa kwa sababu unampenda. Unapojitoa kwenye mambo ya kimungu, haujitoi kwa sababu eti una nafasi na una muda mwingi, unatoa kwa sababu unampenda. Kila kitu kibadilishe, kigeuke tu kwenye upendo, kwenye upendo. Maombi kwa sababu unampenda. Unapofunga, unaposema nimetenga muda wangu nitafunga wiki hii, funga kwa sababu unampenda. Unapotaka Mungu aonekane, usitake Mungu aonekane kwa ajili ya utukufu wa watu fulani au kwa ajili yako mwenyewe. Taka Mungu aonekane kwa sababu unampenda.
Na unataka kuonana naye. Mnaonaga watoto wadogo walivyo, eh? Mtoto mdogo akimpenda mtu hauhitaji kumletea zawadi ili akufurahie wakati unapokuja. Akikupenda amekupenda. So hata ukija akikuona tu anakuchangamkia na kurukia, uje na zawadi usije na zawadi, ni mtoto anakupenda, moyo wake unakupenda, anakufurahia hivyo. So unapoenda mbele za Mungu na unasema, Mungu nataka kukuona, hautaki kumuona ili watu waseme hey, siku hizi tunaona unatembea una upako. Unatamani kumuona Mungu kwa sababu ndani yako ni kitu ambacho kimekusumbua. Mungu ukoje? Nataka nikujue zaidi ya vyote, nataka nikujue kupita fahamu zangu. Natamani kujua Mungu wakati unafanya mambo yote unayoyafanya, Mungu ilikuwaje? Nataka niongee na wewe, natamani kusikia kama watu ambao unasikia mtu anasema mimi nimesikia sauti ya Mungu, na mimi natamani kuisikia sauti yako, natamani kwa sababu nakupenda. Sitamani vingine vyovyote eti kwa sababu kuna masimulizi nataka nije niwaoneshe watu kwamba aisee, unaona hii Biblia hii Biblia sasa hivi yani ukiniwekea hapa mimi nakuchambulia kila kitu. Mungu, hata haya yaliyoandikwa hapa sina ninachokijua, nifundishe. Natamani kujua uliposema hiki ulikuwa unamaanisha nini. Unajua wanafunzi wanaopendwaga darasani zaidi ni wale ambao mara nyingi anakuwa interested na somo husika. Utaona mwalimu pasipo kuambiwa kitu anaenda kuchukua material na mafile pamphlets zinazohusu somo husika, anasema utaenda kujisomea nyumbani zaidi. Hii sijui kama itakufaa, lakini kajisomee nyumbani. That's how when you love God, ukianza kumpenda Mungu kuna dimension, kuna maeneo ya yeye anaanza kujifunua kwako kiasi ambacho wewe peke yako ndo unakuwa unamjua Mungu hivyo. Wengine wote wanaenda mbele za Mungu, wanakuwa wanaenda pale, wanaenda kuomba, wanafanya nini. Wewe ukifika pale unamwona rafiki. Wengine kwao wakifika wanaanguka, wanagaragara, akifika kwako ni tofauti kabisa. Mmewahi kusoma maandiko yenu vizuri? Kuna mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa kila wakati yeye yuko, yeye ana muda huo, atoi mapepo, afanye nini? Yeye muda wote yuko karibu na Yesu, ni kumlalia tu. My friend. Na Yesu alikuwa anampenda sana huyu, sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa hajui chochote. Hana demand, hana mahitaji. Siku ukijifunza kujua kwamba nikienda mbele za Mungu kwa upendo, pasipo kuweka mahitaji yangu mbele hata kama ninayo, Mungu ana uwezo wa kufanya vitu vyote kwenye maisha yangu pasipo mimi kujali na vikafanikiwa. Unaona watu tunaendaga mbele za Mungu, Mungu naomba mke, naomba mume. You won't pray that prayer. Hautaomba tena hayo maombi. Amekuumba, anajua mahitaji yako yote, kila kitu. Anajua kabisa paka okay, kesho unafukuzwa kodi, anajua. Kuna vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha yako sio kwa sababu hakupendi. Unatakiwa uelewe. Kuna vitu Mungu anaviruhusu kwenye maisha yako ili umpende. Basi wangapi mnajua jinsi ambavyo ukimpenda mtu unakuwa unamchukia? Haumchukii ila unamchukia. Yaani kuna kuwepo na hali fulani ya kutamani hivi huyu mtu kwa nini anielewi? So kuna wakati Mungu kuna vitu anaviruhusu kwenye maisha yako ili umgeukie, umtazame kupita chochote. Wewe ni wa kwake. Kwa anaruhusu kabisa makusudi. Ukiwa na mpenzi utanielewa. Hafanyi vitu unavyotaka afanye. Kuna vitu wewe utaanza kufanya makusudi. Hata ukisikia wamemshika wamemweka ndani, unasema that's a privilege, unaenda kumtoa vipi? Pole. Naona wamekushika. Shida ilikuwa ni nini? Moyoni una fly, bora wamekukamata kwa sababu sasa hivi tutaongea. That's how God does it. Kuna vitu Mungu huwa anaruhusu kwenye maisha yako kwa sababu anakupenda, anafurahia. Ngoja niwaambie, ni Mungu ni mfalme. Hasa kama Mungu ni mfalme, sio kila wakati anataka maombi ya watu kulingana na mahitaji yao. Kuna wakati anatamani akuoneshe wewe mbele za watu kwa sababu wewe ni utukufu wake. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Esther, nafikiri ni sura ya kwanza, sijui ni mstari wa 7 au wa 8. Maandiko yanasema mfalme akaagiza wamlete Vashti. Aliagiza Vashti aletwe ili aje amuoneshe kwa marafiki zake kwamba aisee, na marafiki zangu hapa, hebu niletee bebi wangu yule, waje wamuone jinsi alivyo mzuri, kwa sababu ni mfalme. Asuero ni mfalme. So anasema huyu mwanamke nilimuoa, nimeoa mwanamke chuma mzuri, so leo tuna sherehe na marafiki zangu, nataka wamuone. Ndivyo ambavyo Mungu huwa anafanya. Kuna wakati wewe ukijiangalia unajiona una dhiki, unafanya, Mungu anataka kukushow, so anakutengeneza, anakuruhusu usimame mbele ya watu ambapo kwako wewe unaona ni kama embarrassment. Jamaa, una upako mwingi kiasi hiki na una mia. So shetani anamwambia Mungu, nimetoka kuzurura huko na huko. Mungu anamwambia, umemwona Ayubu wewe? Umemwona Ayubu? Kuna wakati Mungu anatamani kukushowcase, kukuonesha kwamba angalia, wakati wewe shetani unahangaika na watu wote wanaoomba, wanaomba hiki na hiki, kuna huyu jamaa hapa ni mtoto wangu, hahangaiki na hivi vitu kwa sababu anaamini vyote na uwezo wa kumpatia within 1 minute.
Yuko wapi huyu hapa? So wakati huo wewe umekaa unahangaika na maombi yako ya malalamiko, Mungu anatamani kama maombi yako yangekuwa ni kumsifu tu na hauna mia. Anataka kukushokesa, anataka kukuoneshea mbele za watu ili anapoanza kukuinua na kuinua katika kiwango ambacho umewahi kuona mwanamke ambaye yuko ndani kila kitu kimeisha na mwanaume anajua na ana taarifa, ila mwanaume hana pesa ya kufanya, na kwa sababu mwanamke amemheshimu kwa kukaa kimya, anapoenda kutafuta siku akipata, hasira anazokuja nazo ni huwa anatoa vitu paka vya ziada. Kama alinunua, alisema nitanunua mchele kilo 5, analeta 10. Akiona unapika chakula sasa, kwa nini unapika chakula kidogo? Pika mpaka kibaki tukamwage. Kwa sababu muda wote ambapo ulitakiwa kulalamika haukulalamika. So kuna wakati Mungu kuna vitu anaacha makusudi ili umpende. Fika sehemu unaenda unaomba kazi wanakunyima. Anasema wamemnyima kazi, labda sasa hivi atakuja kunitafuta. Huendi. Unaendelea na kiburi chako. Maisha noma sana. Mzee, vyuma vimekaza, ila sio kwangu tu, si hata kwenu kwe. Basi shida ziko kwa kila mtu. Shida ziko kwa kila mtu. Hey, Mungu anasema jamaa ana roho ngumu sana. Mungu ngoja tumsubiri tena. Analegeza hata milango ya marafiki zako, wote wanaanza kufanikiwa. Anategemea utamtafuta, unawafuata marafiki zako. Oya wana, mnaloga wapi? Mbona mimi sitoboi? Sasa hamna mwanangu, ni maisha tu na nini. Anaendelea kukupa nafasi. Si anitafute jinsi anavyokupenda, kwa sababu vitu ambavyo amekuandalia mbele zaidi ya hivi unavyoviona ni vizuri kuliko unavyoweza kufikiria, ila kwa sababu hujaona, uko bize kwenye kuvitafuta hivi vitu vinavyoonekana pasipo kujua kwamba aliyokuandalia mbele, na anajua huna chochote utakachoweza kukipata nje ya mpango wake. So anaendelea kukusubiri kila siku patiently. Jamaa, kwa nini asirudi? Umewahi kujiuliza wakati ambapo mwana mpotevu aliondoka kwa baba yake, baba yake alikuwa anawaza nini kichwani? Ukitaka kujua alikuwa anawaza nini, alipomuona cha kwanza alichukua nguo ambayo ilikuwa ni bora kuliko, ni kama hakuwa analala. Umerudi, akasema, akamwambia kitu kimoja, kwa sababu tunafanya sherehe kwa sababu mwanangu alikuwa amekufa. Ina maana katika ufahamu wa mzee alikuwa anajua mwanangu ndio amepotea hivyo. Imagine umempa mtu hela, kila kitu, sehemu ya urithi wake, aende akafanye maisha yake, hakuna simu, hakuna taarifa, wala hakuna chochote, lakini ndani yako siku unamuona unasema alikuwa amekufa. Ina maana ndani yake alikuwa na maumivu, ila kwa sababu mtoto alitaka alichokitaka aliruhusu. Ukijifunza kumpenda Mungu kuliko maombi, kuliko chakula, kuliko chochote, hakuna kitu Mungu atakuzuilia kukupa.